Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ya baraka, tumekutana na tuko live na mtumishi wa Mungu Prophet FM Judicate. Tuendelee kujifunza na mtumishi wa Mungu atatoa mwongozo wa darasa, kitu gani ambacho tunaenda kujifunza leo. Lakini ninayoongea hapa mimi ni Pastor Baraka Mwanjoka, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninatumika chini ya madhabahu ya Light of the World kwa mtumishi wa Mungu Prophet FM Judicate, na niko na ndugu yangu pia, naye atajitambulisha baadaye. Tutampa baba naye ajitambulishe, atupe mada ya leo, tutadiscuss nini na tunaenda kujifunza nini siku ya leo.
Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Baraka Mgomela. Ni siku nyingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji wa Even Light TV, karibu upate chakula cha kiroho uendelee kukua zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini ndugu msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii inayotambulikana kama Aven Light Media, Aven Light TV.
Yes.
Ninatumaini ya kwamba ni mzima na ninatumaini ya kwamba hata kama ni mgonjwa utapona. Amini tu, utauona mkono wa Mungu, kwa sababu sitochoka kukuambia kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, ila katika mwili, level ya mwilini kuna umbali. So today, mada yetu ya siku ya leo, today our simple topic is all about salvation. Mada yetu ya leo inahusiana na wokovu. Inahusiana na wokovu.
Amen.
Kuna vitu havitakuja kufunguka kwenye maisha yako mpaka utakapojua maana ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Okay, wokovu au injili, nianze na injili. Injili ni mpango wa Mungu uletao wokovu. Kwa nini wokovu? Nini maana ya wokovu?
Amen.
Kuna mahusiano gani ya mwanadamu na Mungu kuhusiana na swala la wokovu? Wokovu una matokeo gani kwenye maisha yako? Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijaendelea, nataka tudiscuss hii.
Yes.
Unaelewaje kuhusiana na neno wokovu? Wokovu.
Amina, mtumishi wa Mungu. Mimi ninavyoelewa kuhusiana na neno wokovu, mara nyingi toka tunavyoanza huduma ulikuwa unatufundisha kwamba neno wokovu limetokana na neno salvation ambalo ni neno la Kiingereza, lakini ninacho kwa maelezo mafupi kuhusiana na neno wokovu ni kwamba ukisema wokovu ni kufunguliwa kutoka kwenye kifungo fulani.
Ndio.
It means ukisema huyu mtu ameokoka, it means alikuwa yuko anaishi maisha haya, lakini baada ya kufunguliwa au baada ya kukutana huo wokovu anaishi maisha haya. Labda alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mzinzi, lakini baada ya kuokoka au kufunguliwa amekuwa sio mzinzi tena. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema mtu huyu ameokoka. Kwa hiyo ndo tunaweza tukaitafsiri wokovu.
Okay. Ndugu msikilizaji, neno wokovu, sitoenda mbali sana na mtumishi wa Mungu hapa, lakini nataka utambue neno wokovu katika lugha au Biblia ya Kiebrania imetokana na neno Yeshua. Yeshua. Hiyo neno Yeshua ambayo kwa Kiingereza, okay, Yeshua inatafsiriwa kama salvation kwa lugha ya Kiingereza, ambayo neno salvation ni neno ukombozi. Mungu na atusaidie sana. So tunapoongelea wokovu, wokovu ni mpango wa Mungu kumpata mwanadamu. Wokovu umekuja badala ya dhambi. Baada ya anguko la dhambi, baada ya wanadamu kutoweka mbele za uso wa Mungu, Mungu akaanzisha mpango wa wokovu. Huu mpango wa wokovu ni kumwokoa mwanadamu, lakini kumekuwa kuna taharuki nyingi na sitofahamu nyingi baina ya watu kuhusiana na wokovu.
Amen.
Wengine wanaamini ya kwamba wokovu ni kwenda mbinguni. Haleluya! Wokovu ni kwenda ibadani. Mimi wokovu Bwana. Na neno wokovu limetokana na neno okoa. Wokovu limetokana na neno okoa. Sasa ndugu msikilizaji, ninataka unielewe. Wokovu ni zaidi ya kwenda kanisani. Wokovu ni zaidi ya kwenda kwenye nyumba za ibada. Wokovu unaanzia duniani. Wokovu si kwenda mbinguni tu. Haleluya!
Amen.
Na ndio maana Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu. It means wokovu unaanzia duniani. Mungu na atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Nachotaka utambue, Mungu akuumba mauti. Mungu akuumba magonjwa. Mungu akuumba mipasuko, wala Mungu akuumba taharuki. Lakini hivi vyote vimeibuka baada ya anguko la mwanadamu. Baada ya mwanadamu kwenda kinyume na Mungu, magonjwa yakaanza, mauti ikawepo, mipasuko ikawepo. Tunaona Abili na ndugu yake wanauana, lakini haya yote ni kwa sababu ya anguko, ni kwa sababu ya uovu. Mungu akasema no, tunafanyaje kuhusiana na wanadamu?
Yes.
Ndipo Mungu akaanzisha mpango wa wokovu.
Amen.
So wokovu ni mpango wa Mungu kutupata wanadamu, kutuokoa. Tunaokoka kutoka kwenye vifungo, tunaokoka kutokana na changamoto tunazokumbana nazo. Mungu anatufanyia njia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu natusaidie sana.
Amen.
Soma kitabu cha Rumi, Warumi 5:8-9. Nataka utambue mpango wa Mungu kukuokoa hauhusiani na dini yako. Mpango wa Mungu kukuokoa hauhusiani na umri wako. Mpango wa Mungu kukuokoa hauhusiani na cheo, kwamba mimi ni mtu wa cheo fulani au mimi nimetokea familia fulani. Mpango wa Mungu ni kwa kila aaminie.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana hata sasa hivi hapa ukiamini unauona mkono wa Mungu, ila usipoamini hautauona mkono wa Mungu.
Amen. Amen.
Na kwenye Biblia hakuna mahali Yesu alipoambia watu dini yako imekuponya, cheo chako kimekuponya, umri wako umekuponya.
Yes.
Alisema imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Mungu natusaidie.
Amen.
Kwa hiyo swala la wokovu halihusiani na dini. Labda niongee hivi, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumpata mwanadamu.
Amen.
Kwa mfano, mtu yeyote anaweza kaanzisha, sijui unanielewa, mfumo wake ili kwa lengo tu la kumwabudu Mungu.
Ndio.
Haleluya! Na ndio maana utakuja kugundua kuna madhehebu mengi na kila dhehebu lina mfumo wake, lina mifumo yake, lakini Mungu aangalie hicho.
Yes. Misingi yake. Ndio. Amen. Ndio maana unakuta wengine mtumishi wa Mungu Jumamosi wanaabudu, wengine Jumapili, wengine Alhamisi, wengine hadi Ijumaa, lakini huo wote ni mchakato wa mwanadamu kumtafuta Mungu.
Kumtafuta Mungu.
Amen.
Sijui kama imekaa sawa hiyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kitu kingine, kwa nini naongelea umri au kwa nini naongelea kabila? Yesu kumbuka, alikuwa ni Myahudi lakini aliponya hadi wa Samaria.
Yes.
Sikiliza, wokovu hauhusiani na ukabila wa mtu. Wokovu hauhusiani na elimu ya mtu. Wokovu hauhusiani na umri wa mtu. Sema amen. Na ndio maana ukiangalia katika Biblia kuna watu walianza kuumwa miaka hiyo.
Amen.
Namkumbuka yule mama aliyekaa pembeni ya birika pembeni ya birika, maji yanachemka, watu wa
Yes. Kingoja malaika anakuja anatibua, watu wanapona.
Yamkini alikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu. Haleluya. Lakini hakuangalia umri wao, aliwaombea na wakafunguka. Mungu na atusaidie sana.
Warumi 5 mstari wa 8 anasema, bali Mungu Aonyeshaye pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Ehe. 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 Mungu aonyeshaye pendo. So wokovu umebeba upendo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Akamtoa mwanaye. Ehe.
Yesu aliyekufa kwa ajili yetu tuliokuwa tungali wenye dhambi.
Ehe. Tungali wenye dhambi.
Amen.
Kilichomfanya Yesu aje duniani na afe ni kwa sababu ya dhambi. Alikufa ili aigongelee dhambi msalabani.
Amen.
Alikufa ili atuokoe wanadamu.
Amen.
Mungu natusaidie. Ehe, umemaliza?
Mstari wa 9 anasema, basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, kuhesabiwa haki katika damu yake,
Ehe. Zaidi sana. Ehe. Ehe.
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Amen.
Amen.
Mungu natusaidie.
Amen.
Hakuna mtaji hapo, hakuna elimu hapo, hakuna kabila hapo.
Yes. Amen. Amen.
Ni damu ya mwanakondoo, ni damu ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee.
Penda ulimwengu. Mwanae. Amen. Hapo sasa, mtumishi wa Mungu, na mimi ndo nitaka niongee na nitaka niongee kwa hicho kifungu ambacho umesema cha Yohana. It means kwa ulipotuelezea kwa habari ya wokovu, it means baada ya anguko la mwanadamu, Mungu akaangalia mchakato wa kumkomboa mwanadamu, akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Ndio.
Maandiko hapo yanasema hivi, akamtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee.
Kila amwamini, kila.
Kuna muamini, kuna asipotee. Kwa kuna watu ambao tayari walikuwa wameshapotea au wanadamu wote walikuwa wameshapotea.
Ehe. Ndio.
Ndio, kwa msingi sasa ambao Mungu aliuleta mchakato kupitia Kristo, kuna imani kwamba mtu yeyote ambaye atamwamini Kristo hajapotea, ana uzima wa milele.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
Lakini mtu yeyote ambaye hayupo ndani ya Kristo, it means bado hana wokovu, huyo amepotea.
Yes. Sikiliza nikwambie, nataka niongee hii pointi.
Amen.
Baada ya anguko la mwanadamu, baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu alipoteza uwezo aliokuwa amepewa na Mungu. Haleluya. Baada ya hapo mwanadamu anaendeshwa, sijui unanielewa, magonjwa yanakuwa na nguvu kwake, sijui unanielewa, kila kitu kimeenda vice versa.
Amen.
Haleluya. Alipomtoa Mungu mwanaye wa pekee Yesu Kristo, it means kwenye kila eneo la maisha yako aliwezi likaenda sawa endapo una mahusiano mazuri na mwana wa Mungu. Kila amwaminie,
Amen. It means hapo mtumishi ulivyosema,
it means ukiwa na imani
yes. Umesema kwamba baada ya anguko ya mwanadamu, mwanadamu alipoteza ule uwezo wake katika ulimwengu wa roho.
unaokoka. Ehe, ndiyo.
Kwa kuja Yesu Kristo, mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo anapokea uwezo.
Ehe, ehe, uweza huo uweza ndio mpango wa wokovu.
Amen.
Yamkini unawaza wokovu ni kwenda mbinguni. Ni kweli, upo sahihi, lakini wokovu si kwenda mbinguni tu. Haleluya! Unaweza ukawa unawaza kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini wachawi wanakuendesha. Ndoa haina amani, biashara haiendi, magonjwa yana wewe, watoto darasani, kila kitu hakiendi vizuri. Hiyo haina maana ya wokovu. Maana ya wokovu ni kuwa huru kutoka mahali fulani.
Mtumishi wa Mungu, hapo nimepata swali zuri sana la kukuuliza kwa ulivyoelezea jinsi ya mchakato wa wokovu.
Niulize. Ndiyo.
Honestly, hata mimi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, kabla sijaingia kwenye huduma hii ya kinabii, nilikuwa najua wokovu ni kwenda mbinguni, na nilikuwa sijui kwamba kuna mchakato ambao Mungu ameuandaa wa maisha mazuri hapa duniani au kuna baadhi ya maisha ambayo unatakiwa uyaishi hapa duniani.
Mbinguni.
Sasa vipi mtumishi wa Mungu, nataka niulize swali kwa yule mtu ambaye amempokea Kristo Yesu na amemwamini Yesu Kristo, tayari maandiko yanasema ana uzima wa milele.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyu ana kibali moja kwa moja cha kuingia mbinguni.
Ndiyo.
Vipi yule mtu asipoamini matendo ya watumishi wa Mungu, kama watu wanaosema hakuna manabii, kuna watu wanasema mitume feki, huyu mtu sawa amempokea Kristo, atafika mbinguni.
Ehe.
Nataka nijue maisha yake hapa duniani akiwa bado ana vifungo ana nini, bado atakuwa na access ya kuiona mbingu, kwa sababu tayari yeye moyoni mwake amemwamini Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Umeamini, unaiona mbingu, si ndio hivyo? 100%, lakini bado umefungwa. Unanielewa? Bado ni mlevi, Haleluya. Bado una nini? Mlevi. Bado unaiba. Bado unaua. Unajua hata jambazi
Wanashukuru Mungu
anaamini kwamba ataenda wapi?
Utaenda mbinguni.
Mbinguni. Mungu atusaidie. So wokovu ni process. Wokovu ni nini? Process. Kila aaminie, lakini imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Kama unamwamini Mungu, matendo yako yataakisi utukufu wa Mungu.
Amen.
Sijui kama imekaa sawa hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila anayeamini ataenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lakini Biblia inasema imani bila matendo imefanyaje?
Umekufa.
Sasa huyu mtu ili kuhalalisha kwamba ni kweli ataenda mbinguni, matendo yake yanabadilika. Sijui unanielewa? Na mtu hawezi akabadilika matendo kama bado amefungwa.
Kwa hiyo
Haleluya. Kwa mfano, ninaamini ninaenda mbinguni, sijui unanielewa, na bado ninaendelea kuua.
amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
It means hiyo imani ni ya, nilifundisha somo na kuna kitabu hichi, Muamini Asiyeamini. Unaelewa maana yake?
Anakiri, lakini matendo
Ninakiri lakini matendo hayaonyeshi kama.
ni mwamini.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, nitaka niulize swali.
Ndio.
Ina maana kusema mimi ni dini fulani, mimi ni wa dhehebu fulani, lakini huna wokovu ndani yako ni sawa na kazi bure.
Ndio. Ndio. Ni bure. Na ndio maana utakuja kugundua watu wengi sio kwamba wasali, sio kwamba waende kwenye nyumba za ibada, wanaenda
Wanaenda lakini wokovu hamna.
lakini hawajaokoka. Sijui unanielewa?
Amen.
Na kuokoka, nataka niweke sawa hiyo.
Amen.
Neno kuokoka ni neno pana sana, linagusa kila sekta, kila idara ya mwanadamu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwenye jambo hili unaweza ukawa huru, kwenye jambo hili haupo nini?
Haupo huru.
Haupo huru. Kwenye jambo hili unaweza ukawa uko huru, kwenye jambo hili.
Lakini kwenye jambo hili haupo huru.
Kwa hiyo tunapoongelea wokovu ni process, ni mchakato.
Ni mchakato.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Soma Luka kabla tujaendelea, soma Luka 3:6.
Luka 3:6.
Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Na wote, na wote, rudia tena hilo andiko, na wote wenye mwili.
Wenye mwili, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Kwa lugha nyingine, wokovu unaanzia duniani.
Amen.
Mwili wako hautaenda duniani, mwili ni wa hapa hapa, mwili wako hautaenda mbinguni. Mwili wako huu ni wa hapa hapa duniani, ila roho yako imetoka kwa Mungu,
Anasema mara mia duniani kisha ufalme.
kisha ufalme wa Mungu mbinguni. Haleluya! Rudia hilo andiko, kuna kitu nataka nifafanue.
Luka 3 mstari wa 6 anasema na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Wote wenye mwili. It means kabla hujaenda mbinguni utaanza kuona wokovu wa Mungu. Kivipi? Tupo katika ulimwengu ambao una ushindani kwa kila eneo. Haleluya! Chochote anachofanya mwanadamu kina ushindani katika roho. Kuna vita isiyoonekana. Sema amen. Elimu, biashara, ndoa, hivi vyote ni vitu vya mwilini. Haleluya! Biashara, elimu, whatever ni mambo ya mwilini. It means ni mambo yanayoonekanika na ni mambo ya hapa duniani. It means wokovu, Mungu anaanza kukuokoa kutoka kwenye hizo situation. Elimu darasani unasoma, lakini no kazi, unauona mkono wa Mungu. It means nilikuwa sina kazi, sasa nimepata kazi. It means nimeokoka kwenye hiyo situation. Nilikuwa sijaolewa, sasa nimeolewa. Nimeokoka kwenye hiyo situation, amenisaidia kuokoa, nimesaidiwa. Nilikuwa mgonjwa, nimepona. Hii ni maana ya wokovu. Nimeokoka kutoka kwenye kansa, nimeokoka kutoka kwenye HIV. Haleluya!
Amen.
Nimeokoka kutoka kwenye umaskini. Kwa nini unaokoka? Kwa sababu Mungu hakuumba uharibifu, ila vimekuja baada ya dhambi. Sema amen.
Amen.
Sasa it means unapoanza kuamini unatengeneza mazingira ya wewe kuokolewa. Sema amen. Unapoanza kuamini na unapoanza kumwamini mwana wa Mungu, Mungu anakusaidia. Uliongelea pointi moja hapa kwamba sasa vipi kuhusiana na watu ambao hawaamini watumishi wa Mungu, hawaamini kwa habari ya wachungaji, hawaamini kwa habari ya uponyaji, hawaamini kwa habari ya kufunguliwa, hawaamini kwa habari ya miujiza.
Amen.
Sikiliza, sio Sio kila miujiza ni uchawi. Na ndio maana Yesu katika injili yake anasema wasipoona ishara na maajabu hawawezi kuamini.
Amen.
Mikono ya mitume ilifanya, Mungu akafanya kwa mikono ya mitume ishara na maajabu. Anasemaje katika kitabu cha Yohana? Wasipoamini Musa na manabii hawawezi kufanikiwa, hata akitoka mtu katika wafu.
Yes.
Haleluya. So shida ni kwamba mtu kutokuamini watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, siongelee watumishi wengine, naongelea watumishi wa Mungu. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna mambo yake hawezi yakaenda sawa.
Hilo ndio lilikuwa swali langu samahani.
Ehe.
Nafikiri amerudi pale pale kwenye pointi, na nafikiri ndio kitabu ambacho nitaka niulize kwamba kuna uwezekano mtu akaishi maisha magumu hapa duniani, lakini kama ameishika ile kweli, amemwamini Kristo, amempokea, akaenda mbinguni, lakini akaishi maisha magumu duniani.
Ndiyo. Inawezekana.
Mfano, japo ni kitabu cha kale, kama ukisoma kwa stori ya Lazaro na yule tajiri, maandiko yanasema yule Lazaro alikuwa ni mtu mwenye haki, anatenda haki, lakini alikuwa ni maskini, alikuwa anakula makombo ya yule tajiri, lakini yule tajiri alikuwa anatumia mali zake kwa anasa.
Yes. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Baadaye inafika kiama chao, mwisho wao, tajiri anaenda kuzimu, yule Lazaro anaenda mbinguni, Kukawa kuna conservation.
Mbinguni. Exactly.
Lakini Lazaro aliishi maisha, yes.
Ni kweli, ngoja nikwambie, kuna watu ni wanaishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Wapo watu wa namna hiyo, wanaishi kwa habari ya nini?
Ya utakatifu.
Na wanaishi kwa kumpendeza Mungu, sawa, na mbinguni wataiona. Lakini hawa watu hawaamini katika
Favor, yani labda kubarikiwa
miujiza, hawaamini katika uponyaji, hawaamini katika ishara, hawaamini katika unabii,
uponyaji.
Amen.
ila ni nini?
Ni watakatifu.
Ni watakatifu. Shida ni kwamba watu wengi kitu ambacho hawajajua, Mungu ndiye anayejua maisha ya kila mmoja, na kila mmoja anapiga magoti anamuomba Mungu. Kinachotofautisha ni kwamba ni neema. Haleluya, ni neema. It means Mungu alipoanzisha zile huduma tano, mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti, walimu, ni kwa lengo la kuwasaidia wanadamu. Sijui unanielewa?
Amen.
Hizi huduma tano sio za wanadamu, ni huduma za Mungu.
Amen.
It means Roho aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo, huyu Roho ndiye ambaye anatenda kazi kupitia huduma hizi ngapi? Huduma hizi tano. So kuna situation hata uwe mwombaji utahitaji kunyenyekea kwa watu wenye neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ipo tangu Agano la Kale. Sauli umehangaika, umetafuta punda, punda onekani, wakatafuta muonaji. Unataka uniambie alitumia muda ngapi Samueli kuongea?
Alitumia muda mchache.
Eh? Muda mchache. Mungu natusaidie. Hey, ni muda mchache na Mungu alikuwa amemwambia. Haleluya. Swali, kwa nini hakumwambia Sauli?
Sababu Sauli alikuwa ana hiyo neema.
So, ndugu msikilizaji, nataka unielewe. Mwamini Mungu.
Amen.
Narudia tena, mwamini Mungu.
Yes.
Yamkini unasali, lakini lazima utambue baraka za Mungu zipo ndani ya watu.
Amen.
Sina maana uwanyenyekee watu, lazima uwe na kiongozi sahihi wa kiroho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika Biblia hakuna mahali popote Yesu alimtuma mwanafunzi wake bila kumpa uwezo na mamlaka. Ukisoma Matendo, Injili ya Luka 10, Mathayo, zile Injili, anasema hakuna mahali popote Yesu alipompa mtuma mwanafunzi wake bila kumpa mamlaka. Nikaribishe swali lingine kabla tujaenda kipengele kingine.
Ina maana kuna watu wamezuia baraka zao, wamezuia uponyaji wao, wamezuia hata mafanikio yao, ni kwa sababu ya kuto kuuamini wokovu.
Si kuto kuuamini wokovu, hawana ufahamu kuhusiana na wokovu. Unanielewa?
Amen.
Si kuamini nini? Si kuto kuamini wokovu, ila hawana ufahamu kuhusiana na nini?
Na wokovu.
Na ndio maana wengi wanaenda makanisani, lakini bado adui anapiga maisha yao. Kwa nini? Hawana mafundisho ambayo yatawasaidia waelewe nini maana ya wokovu. Na ndio maana wengi wanafundishwa kwenda mbinguni, Hawafundishi kwa habari ya kuombewa. Unajua kuna mtu akija hapa akaombewa, Mungu akamfungua, anahisi hamna, hapa sio penyewe, ili kanisa nimekosea, kwa sababu wamefundishwa ya kwamba kila mtumishi anayekuombea ukianguka chini kimbia, hilo sio kanisa. Mungu natusaidie.
Amen.
Ipo hivyo, ni dhahiri, ni dhahiri. Are you here? Ni dhahiri. Yaani kuna watu wamefundishwa, wamewekewa misingi. Mtu yeyote akishukiwa na nguvu za Mungu anasema no, no, no. Ah, yule umekosea, sio pa kusali pale. Lakini pasipo kujua hawa watu wanateseka. Na ndio maana hata sisi watumishi wa Mungu tunahitaji hekima, kwa sababu unaweza ukapoteza maelfu ya watu kupitia mafundisho. Si kama watu wananielewa. Kupitia mafundisho watu wengi wamejengewa misingi ya kidini. Haleluya. Umezaliwa umeikuta dini, dini nasema hivi, dini haiamini huduma tano. Kwa hiyo hii itakuja kuleta shida, na si kuleta shida tu, inaleta shida. Mungu natusaidie.
Amen.
Naomba tuangalie vipengele vya wokovu au vitu muhimu vinavyogusa wokovu. Wokovu unagusa vitu vitatu. Unahusiana na roho yako, unahusiana na mwili wako, unahusiana na nafsi yako. Yesu alipokuja duniani alidili na vitu vitatu: roho za watu, nafsi za watu, miili ya watu. Utaniuliza kivipi? Alipodili na roho, uweza na maarifa. Sijui mnanielewa.
Amen.
Alipodili na mwili, uponyaji. Haleluya.
Amen.
Alipodili na nafsi, kufunguliwa. Nataka unielewe.
Amen.
Adui anacheza na nafsi. Nafsi ni uwanja wa mapambano, na ndio maana kuna watu wanafanya vitu wanaona ni vya kawaida, ila ni kwa sababu wamefungwa. Nenda kitabu cha Marko 5:9 hadi 13. Marko 5:9 hadi 13.
Akamuuliza, jina lako nani?
Ehe.
Akajibu, jina langu Legion.
Anzia mstari wa 8 tafadhali.
Mstari wa 8 anasema hivi,
Ehe.
nafikiri nianzie mstari wa 7, anasema akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani wewe Yesu?
Ehe. Mhm.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Mm. Mhm. Mhm.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu umemwambia ewe pepo mchafu amtoke mtu huyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Akamuuliza, je, jina lako nani?
Mm.
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tuko wengi.
Mm. Mhm.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Mhm. Mm.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe
Mm.
wakilisha.
Mhm.
Pepo wote wakamsihi wakasema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Mm. Mhm.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini,
Mm. Mm. Mm.
wapata 2,000 wakafa baharini.
Mm. Ndio.
Anasema hivi, wachungaji hao wakakimbia wakieneza habari mji wa mashambani.
Mm. Ishie hapo.
Amen.
Mungu natusaidie. Can you imagine? Huyu ni mtu, ni mwanadamu na ana akili timamu, lakini anaishi kwenye makaburi, anakaa makaburini.
Yes.
Biblia inasema walipomuona Yesu, alipomuona Yesu alipiga kelele akasema, una nini?
Nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu?
Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa.
Amen.
Sijui unanielewa? Narudia tena, alikuwa amefanyaje?
Amefungwa.
Leo kuna watu maisha yao yamehamishwa.
Yes.
Haleluya! Kuna watu wapo duniani lakini maisha yao yamehamishwa, wanatumikishwa. Huyo anakaa makaburini. Biblia inasema baada ya kufunguliwa, ukisoma Injili ya Luka, alipofunguliwa huyu mtu alipofunguliwa, alienda kuhubiri Injili, alienda kueneza Injili. Kwa lugha nyingine, huyu alikuwa ni mchungaji.
Mungu natusaidie.
Amen.
Lakini amekaa miaka mingapi pale? Amekaa kwa muda gani makaburini?
Yesu vifungo vilizuia.
It means kuna watu wamekamatwa nafsi zao, wanatumikishwa na yule mwovu na miili yao inaumia.
Amen. Maana alivyomuuliza hata huyu pepo jina lako nani, akasema anaitwa Legion kwa kuwa tuko wengi. Kwa hiyo inawezekana mtu mtumishi wa Mungu akafungwa kifungo hata zaidi ya moja, pepo zaidi hata
Hey. Ni kitu cha kawaida ulimwengu wa roho. Ni kitu cha nini?
Cha kawaida.
Cha kawaida, na ndio maana nakwambia deliverance au ukombozi ni hatua.
Yes.
Mungu natusaidie.
Amen.
Ukiangalia hayo yote chanzo chake ni dhambi. Unanielewa?
Amen.
Ukiangalia haya yote chanzo chake ni nini? Ni dhambi. Ndugu yangu, Yesu Kristo anao uwezo wa kukusaidia. Yesu Kristo anao uwezo wa kukuponya. Yesu Kristo anao uwezo wa kukuokoa. Yesu Kristo anao uwezo wa kukunyenyua juu. Ni Yesu Kristo pekee, kwa sababu hakuna jina lingine ambalo tumepewa wanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee.
La Yesu. Amen.
Anasema ombeni kupitia jina langu Yesu Kristo. Mungu natusaidie.
Amen.
So wokovu si kwenda tu kanisani. Wokovu unaanzia ndani. Mahusiano yako na Mungu yapoje? So mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana kuliko kitu chochote, na mahusiano yako na Mungu yanapimwa kwa njia ya imani, yanapimwa kwa njia ya imani. Kumbuka, imani pasipo matendo imekufa. Mungu natusaidie.
Amen.
So wokovu unaanzia hapa hapa duniani. Mungu natusaidie. Utakapofanya ushirika na Roho wa Mungu kwenye biashara yako utauona mkono wa Mungu, kwenye ndoa yako utauona mkono wa Mungu, kwenye familia yako utauona mkono wa Mungu, pasipo kuangalia dini yako.
Amen. Amen.
Mungu akupe neema ya kunielewa na Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Ndiyo pasa, kuna swali lingine?
Labda mimi nitaka niulize mtu wa Mungu.
Uliza, uliza.
Kuna wakati nahitaji ili ufikie hatima ambayo Mungu amekukusudia, unahitaji upate ukombozi.
Ni kweli, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuolewa ni kwa sababu ya roho chafu zilizokamata ulimwengu wa roho. Watu wengi wanashindwa kufikia hatima zao ni kwa sababu ya roho chafu.
Vifungo.
Kwa nini roho chafu? Ni kwa sababu ya dhambi. Haleluya!
Amen.
Roho chafu zimezuia hatima za watu wengi. Mungu natusaidie.
Amen.
Kwa hiyo watu wanashindwa kufikia hatima zao ni kwa sababu hawajafunguliwa, na ndio maana utakuja kugundua shuhuda nyingi ni baada ya maombi.
Amen.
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 Baada ya watu kuamini, mtu ameombewa kapata mtoto, ana ushuhuda.
Ndio ushuhuda. Amen.
Ameombewa kapata kazi, ameombewa biashara imefunguliwa, ameombewa kansa iliyokuwa kansa, unasema haipo kansa.
Amen. Amen. Imeisha. Imeisha.
Mungu natusaidie.
Amen.
Ameombewa, walimwambia hana uwezo wa kuzaa hata kidogo, hata kidogo, wakamhakikishia hana uwezo. Baada ya maombi amezaa.
Kwa kuzaa. Amezaa.
Haleluya.
Amen.
Ameombewa, mme aliondoka miaka 4 imepita, baada ya maombi amerudi.
Amerudi.
It means kuna spirit, kuna roho chafu ambazo zinamtesa mwanadamu, na hii ndiyo iliyomfanya Yesu Kristo arudi duniani kupitia damu yake ya thamani.
Amen.
Wanadamu tunaokolewa, sio kupitia elimu yako, sio kupitia kazi yako.
Amen.
Ngoja nikwambie, watu wengi wanaamini kwamba mtu ambaye ana hela, ana mali ndo ameokoka, ana vifungo.
Basi hana vifungo, ana shida yoyote. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mtu anaweza akawa na hela kuliko wewe, lakini ana vifungo kuliko wewe. Haujanielewa? Haujanielewa? Anaweza akawa na hela, lakini roho chafu hazitaki awe na maendeleo, hela zake zinaenda kwa anasa.
Amen.
Na ndio maana nakwambia sio kila aliye na kazi maisha yake yanaenda sawa.
Amen.
Mwingine ana kazi na analipwa mshahara mzuri,
Amen.
Lakini hakuna progress yoyote kwenye maisha, hakuna maendeleo yoyote kwenye maisha.
Amen.
Lakini unakuta mtu ana kazi ya chini ana maendeleo kuliko mwenye kazi ya juu.
Ndio maana hata tuna shuhuda mbalimbali za watu kabla hawajakutana na mtumishi wa Mungu, wengine walikuwa hata Fedha sawa wanashika, lakini hawajawa na uwezo hata wa kumiliki nyumba.
Hey. Si mtumishi wa Mungu, ila Mungu aliyeko madhabahuni hapa.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu anayeponya ni nani?
Amen. Mungu.
Mwenye uwezo wa kuokoa. Ndio maana anaitwa Yeshua Amashia, yaani aliyekusudiwa kuleta wokovu na kuwarejesha watu waliotoka kwenye mikono ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mwili, mtumishi ni mwili. Amen. I mean, Mungu anatumia mwili, lakini anayefanya kazi ni Yesu Kristo, na huyu ndiye aliyetabiriwa na nabii Isaya. Haleluya! Tazama, roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia, aliyasema Yesu, Luka 4. Mungu natusaidie.
Amen.
So kuna watu sio kwamba wana akili ya kupata kazi, sio kwamba wana akili ya kujenga, sio kwamba wana akili ya kufanya maendeleo, wanayo, lakini shida hawajafunguliwa, shida hawajauona mkono wenye nguvu.
Amen.
Na ndio maana katika kitabu cha Kutoka 14:13 Bwana anasema na Musa, anawaambia Bwana atawaokoa ninyi, au maadui zenu hamtawaona.
Amen.
Unaelewa maana yake? It means kuna maadui, eh?
Amen.
Kuna maadui. Anasema Bwana atawaokoa, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Yes.
Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo uokovu ni haki yako.
Amen.
Ukiukataa wokovu umemkataa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu na atusaidie.
Amen.
Kuna wengine wananitazama hapa, nakwambia wananitazama hapa ofisini, mambo yaeleweki. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna roho chafu ambazo zinazuia furaha yao. Haleluya. Mwingine unanisikiliza hapa, mahusiano yako hayaeleweki, hayaeleweki. Unahitaji mkono wenye nguvu, sio mkono wangu, unahitaji mkono wenye nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwingine unafanya kazi, hela, kila ukiweka malengo automatically yanatokea matatizo. Kwa nini kila ukishika hela yanatokea matatizo? Kuna shida hapo, na Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Unahitaji kuamini na Mungu atakufungua.
Amen.
Unahitaji kuamini na Mungu atakufungua.
Amen.
Changamoto kubwa ipoje? Watu wengi wanaamini katika umri. Sema amen.
Amen.
Wanaamini katika nini?
Umri.
Umri. Watu wengi wanaamini katika fedha. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, umri hauwezi kukusaidia, fedha haiwezi ikakusaidia, ila Mungu ana uwezo wa kukusaidia, na Mungu ana uwezo wa kutumia kitu chochote kukusaidia, si mwanadamu.
Amen.
Na ndio maana anasema Mtume Paulo amechagua mambo mapumbavu, vitu vinyonge vya dunia kubatilisha vyenye nguvu. Ana uwezo wa kutumia ili koti kufungua maisha yako.
Mungu wa maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Lakini shida iliyopo ni kwamba watu hawana imani, watu hawana nini?
Imani. Imani.
Na ndio maana watu wanaamini kwa waganga, watu wanaamini uchawi upo, lakini watu hawaamini miujiza ipo. Miujiza ni nani?
Za Mungu.
Miujiza imetokana na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wanaamini hilizo wanazopewa na waganga.
Amen.
Watu hawaamini stika ya mtumishi wa Mungu. Watu hawaamini vitabu vya watumishi wa Mungu.
Ndio watumishi wa Mungu.
Mungu natusaidie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So Mungu anaweza akatumia chochote, hata hiyo simu uliyoshika unayoiangalia muda huu, Mungu anaweza akaitumia. Ninanyosha mkono wangu mahali ulipo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha ya huyu binti, achia ufahamu wake. You evil spirit, devil, lose your grip. Mwachie haraka, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia afya yake. In the name of Jesus Christ, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ. Achia kazi ya huyu kaka, achia maisha ya huyu baba, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ninatamka uwe huru kuanzia sasa hivi. Roho chafu kwenye biashara ziondoke, roho chafu kwenye maisha yako ziondoke, roho chafu kwenye ndoa zako ziondoke, kwenye ndoa yako iondoke. Kila roho chafu ikuachie, kila roho chafu ikuachie, kila roho chafu ikuachie, kila roho chafu ikuachie. Ninatamka saa hii, chochote ambacho adui ametumia kufunga maisha yako,
Amen.
Amen.
iwe ni nywele, iwe ni nguo zako, iwe ni picha yako, Holy Ghost fire.
Amen. Amen.
In
Holy Ghost fire.
the name of Jesus.
Holy Ghost fire.
In the name of Jesus.
Holy Ghost fire.
In the name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Name of Jesus.
The name of Jesus.
Holy Ghost fire.
The name of
Name of name
Holy Ghost fire.
the name of
of name of
Holy Ghost fire.
the name of Jesus.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. Hatima yako iliyofungwa kwa njia ya ndoto, hatima yako iliyofungwa kwa njia ya vyakula, ninaamuru uwe huru saa hii. Ninaamuru uwe huru saa hii. Ninakataa roho ya mauti iliyotumwa kwako. Ninakataa roho ya utasa iliyotumwa kwako. Ninatamka upo huru katika jina la Yesu. Receive your freedom. Receive your freedom. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea mpenyo. Pokea kibali. In Jesus name. Amen.